Tunataka hii tabia ya kuteka watu nyara ikome, maanake sasa inapanda. Leo wanasiasa, kesho atakuwa mashehe, mabishop, wafanyabiashara na watu wa kawaida. Twamuomba Rais William Ruto akomeshe polisi wake kuteka watu nyara mchana na usiku. Hii tabia ni mbaya na hatuitaki. Tunalaani vikali abduction, utekaji nyara ovyo ovyo unaendelea Kenya kwa serikali ya William Ruto. Tunalaani vikali utekaji nyara wa ovyo ovyo unaofanywa na polisi wa serikali ya William Ruto. Utekaji nyara ovyo ovyo uliisha kwa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta ndiye alikuwa na tabia hii. Ankuja Moi akauondoa, akaja Kibaki ikawa hakuna, akaja Uhuru na Ruto ikawa hakuna. Yaani ndani ya karibu miaka 50 utekaji nyara ulikuwa Kenya wa ovyo ovyo hakuna. Yako maafa pale na pale, lakini wakiholela hakuna. Leo polisi wa serikali ya Ruto wateka watu mchana kweupe, wengine wakienda hawarudi, wengine warudi, na hatuambii makosa yao ngani. Wenye kupotea hatuoni polisi ameshikwa wala DCI anajibu. Kwa hivyo tunataka hii tabia ya kuteka watu nyara ikome, maanake sasa inapanda. Leo wanasiasa, kesho atakuwa mashehe, mabishop, wafanyabiashara na watu wa kawaida. Twamuomba Rais William Ruto akomeshe polisi wake kuteka watu nyara mchana na usiku. Hii tabia ni mbaya na hatuitaki. Na mimi ndio nimefunga domo yangu sisemi, sababu tumeungana, lakini kwa jambo hili lazima niseme, kwa sababu Uislamu unaangalia justice. Rais William Ruto tunakuomba, sisi kama tunakuomba, komesha tabia ya polisi wako kuteka watu nyara ovyo ovyo. KEMNAC is disturbed by this behavior. The police are supposed to protect the people. But today, if a Kenyan see a police officer, he is afraid. So the value of the police force in Kenya is not good. And the only person who can stop this behavior of abduction is the president himself. So Mr. Ruto, kindly stop your policemen from abduction. Hii tabia vile kabisa. Hatuitaki kabisa tabia hizi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aliyosema chairman ya abduction inatuweka katika doa Kenya kama nchi ambayo ni free state ambayo haiangaliwi na vyombo vingine kwamba i control Kenya. Recently tumeona Besigye amekuja kutolewa ndani ya nchi ya Kenya na watu ambao hawakujulikana, kisha ghafula amfikishwa wapi? Amfikishwa kwa Uganda, ndivyo sivyo? Lakini ile kwamba kiongozi wa kisiasa wa upinzani wa nchi jirani yankuja katika East African Community hiyo, sijui kama juzi walidiscuss katika mkutano wa viongozi wa East Africa, lakini inaweka picha mbaya katika nchi, kwa sababu ikiwa inaanzia chini, watu wanaoshikwa kawaida kawaida, washikwa mashehe, washikwe pengine kina mama bishop, washikwe na vijana, wapotezwe wengine. Sasa imekuwa ni kwa vile imepigwa kelele, haikuonekana. Sasa mpaka mwisho kiongozi wa nchi jirani, tena kiongozi maarufu, hajashikwa ndani ya nchi yenu. Sasa sisi kesho tuta expect Ruto akashikwe nchi nyingine? Kwani ni ICC amtafuta? Walishindwa kumkamata Tabashiri wakati ule hapa. Silikuwa kwa ICC walitoa warrant ya of arrest, wakashindwa. Kwa sababu gani? Kushika mtu katika nchi nyingine rais inakuwa sivyo, ama kiongozi mkuu namna ile. We've seen Abdallah Öcalan hapa, alikimbilia Nation Center pale akajificha Greece Embassy. So We are not expecting things to happen like this. Otherwise tutajilabel vibaya sana. Tunaenda Haiti kwenda kuweka amani, lakini huku kwetu kuna vituko vituko. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama KEMNAC, tafadhali tafadhali, vijana wanapotea hawajulikani wanaenda wapi. I have the case of my two cousins, vijana wadogo mpaka dakika hii hawajapatikana mpaka dakika hii from last year, na hatujui wako wapi mpaka leo. So tunaomba hii tabia imalizike na ikome, si kumalizika tu, ikome kabisa, na kukomesha ni wewe Mheshimiwa Rais. Asante.
Na waliohusika wakamatwa watiwe ndani. Watekaji nyara wako washikwe.
Kwa sababu gani kisha?
Kwa nini watu wanateka watu nyara na hakuna anayeshikwa? Na rais yuko kimya. So washika nyara, wateka nyara wewe. IG wa polisi kimya. Ruto kimya. Waziri wa usalama kimya. Sasa kama nyinyi mmenyamaza, waziri wa usalama amenyamaza kimya. Kwanza hata ashaondoka, hakuna waziri wa usalama, lakini alipokuwa kwa alinyamaza kimya yeye.
Vice President.
Alafu Ruto mwenyewe kimya. Mkuu wa polisi kimya. DPP kimya. Sasa watekaji nyara nyinyi. Tuambieni wafanya biashara ya viungo vya binadamu Kenya. Kama mshaanza biashara ya viungo vya binadamu, tuambieni mna oda nchi ngapi mwateka Wakenya? Maana nyote mnyamaza kimya, mshaanza biashara ya viungo vya binadamu. Waziri wa usalama, mkuu wa polisi na rais mwenyewe na makamu wake. Ikiwa hamna biashara hizi, basi wanaohusika wakamatwe, wapelekwe mahakamani. Na hii tabia kuteka watu nyara ikome, mnatutishia maisha Kenya. Stop it once and for all. Shamaliza.